Nina imani sana na Simba Sports Club kwa upande wa usajili. Simba hajawahi kukosea. Nina imani sana upande wa usajili, Simba hajawahi kukosea. Tangu niipende Simba na kuijua Simba na kuishabikia Simba na kuipenda Simba, haijawahi kukosea katika usajili. Utaiangalia swala la Lawi limerudishwa Simba Sports Club, tukae na Costa. Ukisha kuona sheria namna hiyo,
Lakini hayupo Tanzania.
atarudi. Release yake lazima nitoe mimi. Kumrelease kucheza nje mpaka nitoe mimi. Bado anafanya majaribio, hajapata timu.
Eh?
Anafanya majaribio. Yule wakishakubaliana, wakishamuhitaji lazima arudi kwangu nimpe kibarua.
Yaani
Haya masuala ya kina Kagoma, ya kina Soso ni madogo tu yale Simba anamaliza.
hawezi.
Hana shida. Simba hajawahi kukosea katika usajili. Upande huu mimi na waamini asilimia milioni, wala hakuna tatizo hilo hata kidogo.
Mnaona msimu huu sasa mnakwenda kuchukua kila kitu ambacho kilipotea katika misimu mingine iliyopita.
Kwa mpira wa jana, wana Simba wote dunia nzima na Tanzania kwa ujumla wana imani hiyo kwamba uwezo ulioonyeshwa ni mkubwa, wana uwezo wa kuchukua kila kitu kilichopotea na kukirudisha katika mahala pake. Hakuna mwana Simba yote jana aliyeumia. Mimi bahati nzuri nimetoka mpirani, baada ya kutoka mpirani kaenda zangu sehemu moja nitaka Kisuma pale kwetu pale. Watu wote wamekunywa bia, wamestarehe, wameburudika bila stress ya aina yoyote, kwa sababu kila mtu ana imani, anajua kwamba mechi ya kesho watakuwa bora zaidi ya hii.
Kawa na enjoy.
Kwa sababu tumeanza, wametuonyesha tarehe 3 mechi moja wamecheza, walipokuja kucheza jana tarehe 8 wamekuja kivingine. Kwa hiyo tuna imani inayokuja watazidi kuimarika na kukaa pamoja na kupata ule muunganiko, utatupa starehe. Mimi sina mashaka na Simba mwaka huu.
Utofauti wa Simba iliyocheza Simba Day na Simba iliyocheza jana dhidi ya wananchi, utofauti wake mmeona wapi?
Au tofauti kwamba tumekwenda kucheza dabi, ni timu ambayo tunaojuana, ni watoto mjini wote tumekutana, alafu nalo wachezaji wetu ndio wamekwenda kuona ndio timu kubwa katika Tanzania. Hakuna timu kubwa, hakuna mechi kubwa mbele yao tena zaidi ya klabu bingwa au shirikisho, zaidi ya Yanga. Kwa hiyo wamejaribu kuangalia uwezo wao kuonyesha kwamba sisi tuko sawa sawa, tunaweza kumkabili mtu yoyote atakayekuja mbele yetu.
Tumzungumzie kwa kiwango kidogo alichoingia ndani ya dakika 10 Clatous Chota Chama. Mnamuona ndo yule aliyetoka kwenu ama ndo ameisha kabisa?
Sasa hapo utanikosea. Yule bwana mimi ni shabiki wake. Mimi ni shabiki wake na siwezi kufuta kwa yale aliyofanya akiwa Simba. Sio, nielewa? Shida ni kwamba akili inataka, mwili hautaki. Sasa kwenye mpira duniani wazungu wameshafanya assessment yao, wameshamaliza. Ukishakuwa na 30 tu, swala football tena wewe una. Kilichobaki ni kulazimisha.
Ukishafika
30 tu. Na ndio maana alichokifanya, ameamua kutafuta timu ndogo ya kwenda ku relax, aweze kula mafao yake, bado ana vinguvu kidogo, lakini ndio hali inamkuta, hakuna namna Chama. Mimi ni shabiki wake, mimi ni shabiki wake sana, siwezi kumtoa.
hiyo yaani wewe shabiki wa Chama na
Yaani nimemweka kwenye kundi la wale wachezaji waliopita katika dunia hii, na yeye atabaki. Leo Aucho hayupo, sawa? Aucho leo hayupo, Zidane leo hayupo, JJ Okocha hayupo, sina nielewa. Lakini bado tunafanyaje? Tunawaimba kwa yale waliyofanya, na huyu naye atabaki kwenye rekodi hii, lakini sasa ndio umri unafanyaje?
Umeisha.
Lakini mbadala wake yupo. Yupo bwana mdogo, jana nimemwangalia kwa ufundi sana.
Nani Fernandez?
Amna watu wote mkumwangalia Jean Charles Ahoua. Watu wengi hamkumwangalia sana jana.
Aua.
Lakini kulikuwa na mambo.
MVDA.
Yaani Yanga alichokifanya kwa yule mtoto ni kumgonga. Yaani kumfanyia alafu asifanye yale mambo yake, lakini alicheza mpira mzuri kwa kuona kwamba yule baadaye ni silaha ambayo inafaa ya atomic sisi kuitumia. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, yote yaliyofanyika jana tuko sawa sawa.
Lakini si unawasikia mashabiki wa Yanga wanakuambia hamwezi kuwa na mali. Inavyowezekana hata dirisha dogo atakuja kuchukua. Wamemuona yule Fernandez.
Mwaka umechukua mchezaji gani?
Sio ameondoka na Chama.
Brother, Chama amekaa ndani ya Simba miaka 6. Kwa nini kumchukua akiwa na umri wa miaka 18, 19, 20, wanakwenda kumchukua miaka 30? Simba ukifika 30 Simba wanaachana wewe. Watachukua kweli? Sasa Simba mikakati yako ukifika 30 tu wanaachana wewe. Watachukua.
Sasa yule stinda kabisa yule.
Wamesubiri Fernando. Fernando baada ya miaka 20 na ngapi? 22, si ndio? Baada ya miaka 8 watamchukua.
Baada ya miaka 20, miaka 8 akifikisha tu 30.
Baada ya miaka 8 sio sasa wanamchukua.
Lakini mashabiki wa Yanga si unawasikia hamwezi kukaa na mali. Yaani nyinyi ile mali ndio wanajiuliza ile mali mmeipata wapi?
Ndio maana nimekuuliza ni mchezaji gani wanaochukua kwetu cream ana umri mdogo tunamhitaji sisi Simba? Si nitajie. Chama amekuja na miaka 6 na msajili. Ana miaka 6 mpaka anamaliza hapa, anasema bye bye. Wao ndio wanamchukua. Sio sisi hatukumhitaji.
Kamaliza mkataba wake, kaondoka zake. Sasa naambie mchezaji gani Yanga amechukua akiwa krimu kwetu, ndio niambie maneno hayo. Mwenye umri mdogo kama sasa hivi wasajili hawa waje wachukue.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga
Hawezi, ana uwezo huo Yanga ana uwezo. Yanga kama fisi.
Yanga
Kusubiri Yanga kama fisi. Kusubiri Simba uwe mnyama au chui uwe mnyama, alambe lambe akimaliza achukue.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Wana Simba turejee kama tulivyorejea kuanzia tarehe 3 na jana tarehe 8, tusapoti timu yetu kwa wingi, kwa pamoja, simu isha kwa moja, wachezaji tu wanaonekana wana hali ya kucheza, tuwasapoti kwa nguvu zetu zote.
Nikikupa neno la kumwambia Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, utamwambia nini?
Nimuombe jambo moja yule bwana, ikiwezekana afunge kabati, afunge kabati na ufunguo arudishe kwa baba yake. Timu imeshakamilika, hatuna mapungufu.
Yaani?
Yaani afunge ile sefu, unanielewa, arudishe ufunguo kwa baba yake, kwa sababu tumeshalizika kwa yale tufanyia mwaka huu.
Mo Dewji hamna baya naye.
Hatuna ubaya naye. Brother, wewe timu yene Simba sasa hivi imekuwa kama fundi seremala aliyosoma VETA. Ulisha kumuona fundi seremala aliyosoma VETA? Anakuwa na overall na size ya mifuko. Kwamba hapa inchi 4, msumari inchi 4, hapa inchi 6, hapa robo inchi, hapa nusu inchi. Ndio Simba hii ya sasa hivi.
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Kwamba popote anapo mwalimu anayemuinua yuko vizuri.
Anafanya.
Yoyote yule mwalimu anayemuinua anakwenda kufanya kitu alichomuelekeza. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uchezaji na wigo mpana kwenye timu yetu. Kwa hiyo hatuna mashaka popote pale.
Mzee wangu nikushukuru sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Haya basi.